Rais Samia atuma salamu za pole kufuatia kifo cha spika mstaafu wa Bunge, Mheshimiwa Job Ndugai. Dar es Salaam, Agosti 6, 2025. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ametuma salamu za pole kwa familia, ndugu, jamaa, wananchi wa jimbo la Kongwa na Watanzania wote kufuatia kifo cha spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, aliyefariki dunia leo Agosti 6, 2025. Kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, Rais Samia ameeleza masikitiko yake makubwa kutokana na taarifa za kifo hicho, akimtaja Mheshimiwa Ndugai kuwa ni miongoni mwa viongozi waliotoa mchango mkubwa katika uongozi wa taifa na hasa kwenye mihimili ya dola, hususan bunge. Nimepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninatoa pole kwa familia, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi CCM, watumishi wa bunge na wabunge wote aliotumikia nao akiwa spika wa bunge letu, wananchi wa Kongwa, ndugu, jamaa na marafiki, ameandika Rais Samia. Rais Samia ameendelea kueleza kuwa taifa limepoteza kiongozi mahiri aliyesimamia kwa uadilifu na uzalendo mkubwa shughuli za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, alieleza kuwa Mheshimiwa Ndugai alikuwa kiongozi aliyetoa kipaumbele katika utumishi uliolenga maslahi ya umma na aliweka msingi wa nidhamu na uwajibikaji ndani ya chombo hicho cha kutunga sheria. Katika salamu zake, Rais Samia ametoa wito kwa Watanzania wote kuungana kwa pamoja katika kumwombea marehemu na kuwaombea faraja wale wote walioguswa na msiba huo mkubwa. Tuungane pamoja kumwombea kwa Mwenyezi Mungu na kuwaombea familia, ndugu, jamaa na marafiki, uvumilivu, faraja na moyo wa ibada katika kipindi hiki kigumu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina, ameongeza Rais Samia. Mchango wa Job Ndugai katika taifa. Mheshimiwa Job Yustino Ndugai alikuwa ni kiongozi mwenye uzoefu mpana katika siasa na utumishi wa umma. Alianza kulitumikia Bunge la Tanzania kama mbunge wa jimbo la Kongwa kwa zaidi ya miongo miwili, nafasi aliyoishikilia kwa mafanikio makubwa hadi mauti yanamkuta mwaka huu. Kabla ya kuwa spika wa bunge mwaka 2015, Ndugai aliwahi kuhudumu kama naibu spika kuanzia mwaka 2010 hadi 2015. Uteuzi wake kuwa spika ulithibitisha imani kubwa walionayo wabunge kutokana na uwezo wake wa kuongoza, kusimamia kanuni za bunge na kulinda heshima ya mihimili huu muhimu. Alishika nafasi ya spika kwa kipindi cha miaka 6, kuanzia Novemba 17, 2015 hadi Januari 6, 2022 alipojiuzuru mwenyewe. Katika kipindi chake cha uongozi, Bunge la Tanzania lilipitia mageuzi na maboresho kadhaa, ikiwa ni pamoja na usimamizi makini wa matumizi ya rasilimali za umma na mijadala yenye tija kwa maendeleo ya wananchi. Katika uchaguzi wa ndani wa mwaka huu wa 2025, licha ya changamoto mbalimbali ikiwemo za kiafya, Mheshimiwa Ndugai alijitokeza tena kugombea ubunge wa Kongwa kupitia CCM, ambapo aliibuka mshindi wa kura za maoni kwa kura 6790, hatua iliyoionyesha imani ya wananchi juu ya uongozi wake thabiti. Kifo chake kimetajwa na viongozi wengi kuwa ni pigo kubwa kwa taifa, hasa kwa wale waliotambua mchango wake katika siasa za Tanzania na katika kuimarisha taasisi za kikatiba. Mwisho wa safari. Taarifa rasmi ya kifo cha Mheshimiwa Job Ndugai ilitolewa leo Agosti 6, 2025, ambapo ilielezwa kuwa alikuwa akipatiwa matibabu hospitali baada ya kuugua ghafla. Licha ya juhudi za madaktari, hali yake ilizidi kuwa mbaya hadi mauti alipomkuta leo asubuhi. Serikali imetangaza kuwa taratibu za maziko pamoja na shughuli rasmi za kutoa heshima za mwisho zitatangazwa hivi karibuni. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Bashasha TV na kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Kama Bashasha TV au Bashasha Media kwa habari zaidi, matukio ya kitaifa na taarifa za kina kila siku.